Ni Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2017. Karibu katika MCL Matukio. Jina langu ni Alex Malanga. Chama cha Democratic Change ADC kimekitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitoe msimamo wake kuhusu kauli ya mwanasheria wa chama hicho Tundu Lissu kutaka jumuiya za kimataifa zisitishe misaada kwa Tanzania. Akitoa tamko la ADC mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho Doyo Hassan amesema hata kama Lissu anadai kuwa Rais John Magufuli ni dikteta, hilo haliwaondolei wa Tanzania haki ya kupata misaada ya kibinadamu. Amesema kauli ya kutaka misaada isitishwe ni kinyume na hailengi kuwatakia mema wa Tanzania.
Unataka watu wanaotumia dawa wenye ukimwi wakose huduma, unataka tukose huduma mbalimbali za kijamii na huduma za kibinadamu kwa ujumla. Sasa tumeona kama chama tuweze kutoa tamko letu kwamba kwanza ni mawazo ya kinyama ya kutaka misaada ifungiwe, ukidhani unamkomoa rais ambaye wewe unamtuhumu, lakini tunaona kwamba sasa humkomoi rais, unawakomoa Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kauli hii tuleo ufafanuzi na Chadema, kwa sababu aliyezungumza sio kiongozi mkubwa wa Chadema, ni mwanasheria wao. Basi tunahitaji Chadema itoe tamko kwamba ule ndio msimamo wa Chadema kwamba nchi ifutiwe misaada na wahisani.
Hassan amesema endapo kauli hiyo haitakuwa msimamo wa Chadema ni vyema Lissu aombe radhi. Na katika michezo na burudani, kamati ya rufaa ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF limemfungulia mdau wa soka wakili Damas Ndumbaro ambaye alifungiwa kifungo cha maisha kutojihusisha na masuala ya soka. Ndumbaro alifungiwa kwa kosa la kukiuka maagizo ya TFF iliyoitaka klabu kukatwa fungu linalotokana na fedha za udhamini. Mwenyekiti wa kamati ya rufaa nidhamu wakili Rahim Shaban Zuberi amesema kuwa uamuzi wa kumfungia Ndumbaro haukuwa wa haki. Kundi linaloundwa na vijana zaidi ya 50 la mtaa kwa mtaa limekuja na suluhu ya kufikisha kwa mkono nyimbo za wasanii nchini kwa kuzisambaza katika kumbi za starehe, burudani, maduka, saluni na katika makazi ya watu. Akizungumza kiongozi wa kundi hilo Amri Ali Amini amesema wameamua kujiajiri katika sekta hiyo ili kuwasaidia wasanii kufikisha mbali nyimbo zao na kutoa ajira kwa vijana wenzao. Amesema msanii anapotoa nyimbo na kuwakabidhi wao huziweka katika flash na CD na kuzisambaza kwa watu mbalimbali.
Tunasambaza nyimbo za wasanii mtaani, kwenye library, bodaboda, baa zote za mjini na club. Unaweza ukatupata kwa namba 0656 665 665. Tunasambaza nyimbo kama tunahesabu sensa, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji. Amri the Business, timu mtaa kwa mtaa.
Amewataja wasanii waliosambaziwa kazi zao katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kuwa ni pamoja na Chidi Benz, Galaton, Peter Msechu na Barnaba. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Asanteni na jioni njema.